Kwa taarifa nyingine, mtazamaji, ni kwamba familia mbili kutoka Kitengela zinawasaka jamaa zao watatu waliotoweka na ambao wanadaiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana katika visa viwili tofauti. Watatu hao waliopotea ni pamoja na kaka wawili Longton Jamil na Aslam Longton ambao wanaripotiwa kutekwa nyara siku ya Jumatatu tarehe 19 mwezi Agosti mwaka huu 2024 saa 7 mchana mita chache kutoka nyumbani kwao. Na kwa mujibu wa walioshuhudia tukio hilo, gari aina ya Subaru jeupe iliyokuwa na watu wanne ambao wanadaiwa kujitambulisha kwa polisi ilizuia gari lao kabla ya kuwafunga kwenye buti la gari na kuondoka kwa kasi. Bob Njagi mwenye umri wa miaka 47 ambaye pia ni mwenyekiti wa Free Kenya Movement anaripotiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana eneo la Mlolongo akiwa kwenye basi lilokuwa likielekea Kitengela kutoka Nairobi siku hiyo hiyo. Familia hizi sasa zinahofia kwamba jamaa zao walitekwa nyara na polisi kutokana na kushiriki kamilifu katika maandamano ya hivi majuzi dhidi ya serikali.
5 hivi 6 ndo nimekuja na kazini yake hapo, akuja kuniambia Jamilu amebebwa na gari mbili ya Subaru. Kuanzia hiyo saa nikipiga simu, simu yao ishiki, ni mteja mpaka saa hii.
Tumezunguka na familia pia police stations karibu zote, Machakos, Nairobi, Kajiado, wote wanakataa kwamba hawajamuarrest na wote wanasema hawajamdetain. Mimi ningependa niulize serikali, are we safe and who is next?
Mapolisi kutoka Nairobi walijitambulisha kuwa wametumwa kuja kuchukua ndugu yetu mmoja anaitwa Aslam, lakini harakati ya kumchukua Aslam walichukua pamoja na Longton Jamil, wote wawili wakaenda nao. So mi naomba serikali, Excellency Daktari William Samoei Ruto anisaidie ili mandugu zangu wapate kurudi nyumbani.